Shilawadu kipande cha Tabata wanaripoti kwamba eti ndugu yetu amepewa NOTICE na mwenye nyumba. Kisa na chanzo cha kupewa NOTICE inasemekana eti ki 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 pu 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 vyerehani. Sasa mimi nataka nimvutie waya ndugu yetu anipe namba ya baba mwenye nyumba nimwombee msamaha.
Halo.
Captain Tundaman, mambo vipi ndugu yangu?
Kola.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Saumu inapanda au umetoa wimbo tu shekhe?
Napanda.
Inapanda zote chungu ngapi leo?
Kichwani.
Eh?
21.
Ah, mwezi mtukufu waga tusemage uongo uongo. Sasa hivi imekuwaje baba mwenye nyumba amekupa NOTICE tena anataka kukutimua?
Ni wapi?
Ah, Tundaman, si hapo unapoishi?
Mimi nakoishi hivyo nilipokuwa wote tena.
Eh?
Nilipoishi nilipoishi.
Si Tabata.
Hapa nilipokaa hapa ni mwaka na miezi 6 au 6. Hata nilivyotimuliwa si mwaka gani? Mwaka huu au mwaka juzi au mwaka jana.
Mbona Shilawadu anasema umepewa NOTICE baada ya kila siku ugomvi wewe na waifu wako Shebela?
Sema astaghfirullah ndugu yangu. Sorry. Sijawahi chunguza kidogo.
Na wala umpigagi vitasa?
Sijawahi kumpiga mke wangu nakwambia.
Eh.
Yeye ndio sema ugomvi sio mtoke wapi mpaka nchi wakajua. Sijawahi kumpiga mke wangu tangu nimuoe, sijawahi kumwadhibu wala hata kumsonya mke wangu, naishi naye vizuri, hajawahi kuniudhi ana swali.
Hata kumsonya hujawahi.
Sasa kwa nini nimpige? Sijawahi kuona labda kuna tunda mwingine. Juma sasa hivi matunda kwa wawili. Niko tunda mimi kwa tunda mwingine. Mjaribu kupiga simu upande wa pili, moja kwa tunda mwingine. Mimi mke wangu sijawahi kumpiga, hatujawahi kupewa NOTICE vizuri. Au nikupe namba ambayo mwenye nyumba umpige.
No.
Nikuhakikishie kwamba mimi kisha kumpigia, kuniambia mimi ni nani.
Na unampiga na kanga unataka kusema?
Sudi. Na mimi nampiga na kanga. Sasa kumpiga bwana wale. Hajawahi kuniudhi.
Shemela uko naye hapo?
Niko haya kwa sababu
Mpe.
Baba, njoo ongea Sudi hapo kusalimia. Sudi wanasema
Unipe na namba mwenye nyumba ili nikuombe msamaha.
mbona uogopa? Anasema shaka kupigana bwana. Kwa hiyo mpaka mwenye nyumba akatuona sisi leo tutaka kuogopa. Sisi tuna gani anamzungumzia yeye? Bwana Sudi anakuogopa mke wangu. Sudi.
Hey.
Mke wangu anakuogopa bwana kuongea na wewe.
Alo Shemela.
Anakuogopa mke wangu.
Mpe simu nimsalimie tu naomba.
Haya, msalimie, msalimie.
Halo.
Salamu alaikum Shemela.
Waalaikum salam.
Bana Shemela bana, we kumbe mkorofi sana, unamtibuaga sana Tunda mpaka anakupiga.
Hapana, sijawahi.
Kumbe anakupigaga bila sababu.
Hajawahi kunipiga.
Ah, Shemela pia.
Hamna kitu kama hiko.
Basi Shilawadu anasema kwamba eti mmepewa NOTICE
Hapana, hiyo ni ya uongo.
kwa sababu ya vipigo eti.
Hapana, hamna kitu kama hiko.
Apia Shemela.
Hamna kitu kama hiko.
Manake hata vikombe kwenye kabati vinagongana.
Lakini sisi kwetu haijatokea kitu kama hiko.
Anakupiga na kanga.
Labda na kanga.
Anakupiga na mto. Sema Shemela usimfanya na kitambi huyo.
Alhaji Sudi. Hauna kauli mke mwingine.
Aya, poa poa. Mke ameshathibitisha. Nipe na namba mwenye nyumba nikuombee msamaha kaka.
Mr. Misi wewe nyumba hiyo.
Hatushindi.
U-Heard.